Nimemjua anayenipa pumzi, sasa nimemjua anayenipa kusema, sasa nimemjua anayenipa kusimama, sasa nimemjua.
Nina jambo, sikilizeni. Kuna shughuli hapa mtaani, nimechoka kusikia Yesu, Yesu, Yesu. Mchungaji kabla hapambazuka, nisimuone wala nisione kanisa lake. Hakikishe umetuma binti kule aende kazini naye. Sawa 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 sawa. Ukifanya hivyo watu hawataenda wala maombi yako yataharibu. Sawa sawa sawa. Mipango haiendi. Yaraba. Ikapata. Ikara. Ikara baba.
Elanthethu mwana wana ndendena mota. Lonja kosha kosha.
Ikarana. Yaraba. Kaba. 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 Yeah. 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 Yaraba. Yeah. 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 Mwanankamba. Mwanankamba. Yeah. Nataka hivi wewe ninakutuma sasa uende kwa mchungaji kazini naye leo, kesho asiwe sawa sawa.
Ooh, mm, yeah. Sasa nimemjua anayenipa pumzi, sasa nimemjua anayenipa kusema, sasa nimemjua anayenipa kusimama, sasa nimemjua anayeruhusu kutembea, ila wewe, ila wewe Mungu, ila wewe, ila wewe Baba, ila wewe ulikuwepo milele na milele utakuwepo.
Asante Yesu. Kwa jambo unasema utafanya jambo bila kufunuliwa mtumishi wako. Ninakushukuru kwa sababu umefunulia jambo hili. Bwana, nisaidie nipate kushinda jambo hili.
Ulikuwepo jana na leo, kesho utakuwepo.
Nipe nguvu na ujasiri katika jina la Yesu.
Yeah. Kila nikifikiria wema wako Bwana, kila nikifikiria upendo wako Bwana, sitokuacha, sitokuacha Bwana.
Heshima na utukufu ni vyako. Asante Yesu. Asante.
Umeniokoa, umenibariki.
Sasa nimekuita hapa, kuna jambo ambalo Mungu amenionyesha
Ndio. Mm.
nikiwa hapa kwenye maombi jana usiku.
Mm.
Roho wa Mungu akanichukua,
Mm.
na alinichukua nikiwa kama niko kwenye usingizi, nikawa nafanya mambo yangu hapa, usingizi ukanipitia ghafla, nikajikuta nimechukuliwa, nikapelekwa katikati ya kikao cha wachawi.
Mm.
Wachawi wa kijiji chote wamekusanyika,
Mm.
na mpango walionao walikuwa wanafanya mikakati ya namna ya kuliangusha kanisa. Mungu amenionyesha kila kitu, mazungumzo yao yote tangu mwanzo hata mwisho, na njia wanaotaka kuitumia, wana mpango wa kumleta binti aje anitege hapo ofisini.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo ndio mpango walionao, na tayari wameshamwandaa binti kabisa.
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu ambaye amenionyesha hili jambo kabla hata halijatokea.
Kweli Mungu mwema.
Kwa hiyo nimekuita hapa tuangalie kwamba tunafanyaje, na nataka niite kikao cha wazee tuzungumze juu ya jambo hili, tuitishe maombi ya kanisa lote, idara zote za kanisa, na ndio mpango ambao nataka tufanye.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Ndio maana nimekuita kabla, ili tuweze kufanya mipango hii na ujue nini ambacho kinaendelea.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuna vita, naomba ujipange sana.
Ndio, nimeelewa.
Karibuni sana.
Asante sana baba.
Habari za nyumbani?
Asante za majukumu.
Ndio, ndio. Nzuri, nzuri.
Pole na
Nzuri. Asante, nashukuru Mungu. Karibuni, nimewaita.
Asante.
Karibu, karibu mkae. Karibu, karibu. Sasa nilikuwa na majukumu hapa.
Ndio.
Nimewaita kwa jambo moja. Kuna jambo limetokea hapa.
Ndio.
Nimeona niwashirikishe. Tupo kwenye vita. Jana usiku nilikuwa niko hapa ninaendelea na shughuli zangu za kiofisi. Roho wa Mungu akanichukua katika ulimwengu wa roho, nikawa nimepitiwa na usingizi. Nikajua ni usingizi wa kawaida, lakini haikuwa jambo la kawaida ambalo niliona jana. Nikachukuliwa katika ulimwengu wa roho, nikapelekwa katikati ya kikao cha wachawi. Mambo ya ajabu sana nimeyaona jana. Wachawi kijiji chote wamekusanyika, Alafu wanajadili namna ya kuharibu kanisa. Sasa mipango walionayo, wameplani kumtumia binti aje kunitega, kuniangusha, na wakinipata mimi wanalipata kanisa lote.
Umeshinda.
Sasa nina neno moja ambalo nataka nisome kwanza, alafu tuende kwenye kile ambacho nimewaitia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana atawafanya maadui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watatokea kwa njia moja, lakini watatawanyika mbele yako kwa njia saba.
Oh.
Kwa neno hili tu tunapata ujasiri wa kushinda vita.
Amen. Amen.
Kwa hiyo naomba niwaondoe hofu kwamba tutashinda. Nilichowaitia ni hiki: nahitaji tuingie kwenye maombi ya kanisa lote, idara zote, mtapanga idara kwa idara, lakini maombi yawe ni ya mfululizo.
Ndio.
Si kama mnaelewa?
Amen. Amen.
Hatuwezi tukashinda vita hivi.
Tutashinda kabla.
Kwa hiyo naomba ifanyike hivyo. Mzee wa kanisa, naomba usimamie ipasavyo.
Naam.
Sijui kama utakuwa na neno lolote lile la kuzungumza katika hili.
Ninalo baba.
Ndio.
Baba, nikushukuru sana. Nadhani haya yote ni Mungu anayafanya. Ni juzi tu wakati niko kwenye mfungo wa siku 3 kavu, nilionyeshwa jinsi ulivyozungumza na nikawa natafuta jinsi gani nitakuja kupata ushauri kwako ili tuweze kuendelea na maombi kwa ajili ya jambo hili. Mimi nasema hivi Baba, kwa imani tutashinda,
Oh, hallelujah, hallelujah. Nahitaji imani ya namna hiyo. Nahitaji imani ya namna hiyo.
wala usiwe na hofu.
Asante.
Naomba tu maelekezo yako Baba, tufanye jinsi gani, utupe utaratibu gani ili tuanze kazi.
Asante, asante. Katibu, unasemeje kwa niaba ya wengine wote?
Na mimi kwa kweli baba yangu tuko pamoja, kwa sababu hili jambo hata na mimi Bwana amejaribu kusema na mimi, lakini kama ulivyoongea kwa kweli tuko pamoja. Lakini na mimi nilipenda nigusie maandiko katika kitabu kile cha Yeremia 1:19.
Ndio.
Biblia inasema nao watapigana na wewe lakini hawatakushinda.
Hawatakushinda.
Bwana yuko pamoja na sisi.
Hallelujah, hallelujah.
Tuko pamoja baba.
Asante. Mungu awabariki sana.
Amen.
Naomba jambo hili lianze kuchukuliwa hatua mara moja.
Amen. Amen.
Si kama mnaelewa?
Amen.
Hebu tusimame tumshukuru Mungu kwa pamoja. Tushikane mikono, tushikane mikono. Tuombe kwa ufupi. Baba yetu uliyejaa neema, unasema hutafanya jambo bila kuwafunulia watu wako. Ninakushukuru kwa sababu umetuonyesha jambo hili. Asante Yesu.
Hallelujah.
Baba, tunakushukuru kwa sababu umeshasema na umeshatenda. Yote tunaweka mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai, tuseme amen.
Amen.
Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana.
Oh, nashuhudia ushindi mkubwa sana.
Asante. Asante. Asante sana. Tunahitaji kuona vitu kama hivyo kwa imani. Ndio, ndio. Tuende kwa imani hii tutashinda. Mbarikiwe sana na Bwana. Oh, hallelujah. Basi tumemaliza kikao chetu. Mungu awabariki sana. Asante. Kwa hiyo msiache kufanya kile ambacho nimewaagiza. Okay.
Okay, majukumu mema.
Basi asante, asante, asante.
Na ulisema majaribu ni kipimo cha imani, cha imani.
Asante.
Yeah. Na hili pia nitashinda, umeniamini.
Karibu.
Yeah. Na hili pia.
Oh, karibu. Neema. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina nzuri.
Habari za nyumbani? Karibu kae.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Ndio, habari za huko?
Nzuri.
Ndio. Karibu sana.
Asante ila mchungaji, na shida.
Una shida?
Eh,
Shida gani? Huwezi ukakaa pale ukaeleza shida yako?
naona nikikaa hapa ndo nitakuelezea vizuri.
Una tatizo gani?
Yaani mchungaji, kuna shida napata usiku nikilala, Nitakuelezea.
Nisikilize nikwambie. Nimekwambia ukae pale. Kwa nini umekuja ukaa hapa?
Nimeona nikikaa hapa ndo nitakuelezea vizuri mchungaji.
Hapana, ni sehemu yako ya kukaa pale. Unajua mimi ni mchungaji?
Najua mchungaji, ndio maana nataka unisaidie.
Kwa nini unatoka pale unakuja kukaa hapa?
Nikikaa hapa naona utasikiliza vizuri.
Sikiliza nikwambie. Umetumwa.
Hapana mchungaji.
Ninaelewa kila kitu juu yako wewe.
Mchungaji, mimi sijatumwa.
Siwezi nikafichwa jambo na Mungu.
Hapana mchungaji.
Sikiliza, nisikilize nikwambie. Najua wewe huna tatizo. Najua kuna roho inayokusumbua. Ipo roho inayokusumbua. Huna tatizo wala hujitambue. Ipo roho inayokusumbua.
Mchungaji,
Nimeshaoneshwa kila kitu.
sasa roho gani mchungaji?
Nimeshaoneshwa kila kitu. Wewe umetumwa.
Hapana.
Umetumwa kuja kuniangusha mimi.
Mchungaji, mimi nimetumwa na nani?
Na umetumwa kuja kuniangusha mimi.
Hapana mchungaji.
Sasa katika jina la Yesu ninaiamuru hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka! Fire! Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka pepo. Toka pepo.
Sitoki, sitoki.
Toka. Toka nguvu za giza.
Tuko wengi, tuko wengi, tumetumwa, tumetumwa kukumaliza, tumekuchoka mchungaji, tumekuchoka, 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 tutaki kukaribia mambo yetu, tumekuchoka.
Ninakuamuru. Toka nyota, pokea. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka. Toka. Bwana kukemee tangu sasa. Nenda. Nenda, nenda. Katika jina la Yesu. Toka.
Siendi.
Toka. Fire. Fire. Toka, nenda. Kimbia. Kimbia. Mwache, mwache. Mwache huyu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia nguvu na damu itendayo kazi kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Na ulisema majaribu kipimo cha imani, cha imani, yeah.
Rika Masai. Riko yere rosaka ya. Asante Yesu. Ninakushukuru.
Na hili pia nitashinda.
Ninakushukuru Yesu. Neema, kuna shetani ameanza kutumia. Na nilikwambia siku moja nikakuita kwamba maombi umeanza kulegea sasa hivi. Matokeo yake ndio haya. Lakini kuanzia sasa Bwana amekufungua. Nataka niombe na wewe, nyosha mikono yako juu. Piga magoti chini. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozijua na nisizozijua. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, sasa na hata milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, sasa na hata milele. Baba, katika jina la Yesu, namleta binti kwako kuanzia sasa. Fanye kuwa chombo chako, akutumikie wewe kama ulivyokuita, na nguvu ya Roho wako iingie ndani yake kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Sasa nimemjua anayenipa pumzi, sasa nimemjua anayenipa kusema, sasa nimemjua anayenipa kusimama, sasa nimemjua anayeruhusu kutembea, ila wewe, ila wewe Mungu, ila wewe, ila wewe Baba, ila wewe ulikuwepo milele na milele utakuwepo.
Ninamweka mikononi mwako, muinue sasa kwa damu yako. Asante Yesu kwa sababu umekubali kumpokea. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Inuka, kaa hapo. Barikiwa sana. Baba, katika jina la Yesu, naita pamoja na moto wako kwa wale waliokaa waliokaa yes, kwa ajili ya kuja kuniangusha. Naachilia moto kila moja, naachilia moto, fire, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, fire iwafuate popote, wasipate tena amani.
Ulikuwepo jana na leo, kesho utakuwepo. Yeah. Kila nikifikiria wema wako.
Moto wako utembee, wachukue waliko, waje katika jina la Yesu. Kwa kuwa umenionyesha, ninawaleta hapa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Yesu, asante kwa sababu unaenda kuwaleta wote na utawadhihirisha kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki. Asante sana. Karibu.
Moto, moto mchungaji, moto.
Katika jina la Yesu. Wewe naachilia moto. Toka kwa jina la Yesu. Toka. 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 Toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Fire! Fire! Ya, najua mlikuwa mnatumia na shetani. Sasa nyinyi mmekuwa viumbe vipya kuanzia sasa. Bwana hawezi kuficha jambo na hamwezi mkashindana, lakini kuanzia sasa mtakuwa watumishi wa Bwana katika jina la Yesu. Naomba mnifuatishe maneno haya. Naomba mnifuatishe maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Tangu sasa na hata milele.
Tangu sasa hata milele.
Ingia ndani yangu Yesu.
Ingia ndani yangu Yesu.
Tawale maisha yangu.
Tawale maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa sikiliza. Baba, katika jina la Yesu, achilia nguvu yako juu ya watu hawa. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, Mwokozi. Yes, Lord. Yes, Lord. Asante kwa sababu ninauona mkono wako. Nauona mkono wako. Nauona mkono wako. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Ninapita watu hawa Mwokozi. Kuanzia sasa jina la Yesu Kristo. Jina
Asante Baba, unashakarabosika.
Yesu, asante. Sasa mnisikilize.
Haleluya.
Sasa mnisikilize. Bwana amewafungua na ile roho ya kichawi haipo tena ndani yenu. Nyinyi ni watumishi wa Mungu kuanzia leo. Mtafanya kazi ya Mungu, hamtaloga. Mnisikilize vizuri.
Haleluya.
Bwana atawatumia kwa viwango vya sasa. Kuanzia sasa nitataka muingie kwenye darasa. Amina, mnanisikiliza? Kwa hiyo na kuanzia sasa, yapo maelekezo ambayo nitawapa. Nyinyi sasa ni watu wema kabisa, wala hamna shida. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Lete mikono yenu. Lete mikono yenu. Asante. Asante. Bwana nasamehe. Bwana nasamehe. Najua. Hata kwenye vikao vyenu nilikuwepo. Najua. Najua Bwana atakusamehe. Bwana atakusamehe. Ninaelewa. Ninaelewa. Wewe sasa ni kiumbe kipya kwanza sasa. Wala usiwe na mashaka. Asante sana. Asante. Asante. Msirudie tena. Msirudi nyuma.
Asante mchungaji.
Hizo roho huwa haziachi watu.
Asante sana.
Asante sana. Asante. Asante. Katika jina la Yesu. Funguka tangu sasa. Kwa jina la Yesu. Nguvu zote zilizokuwa zimetawala hapa, ukuu wote wa giza, kiti cha enzi, ninaking'oa kwa jina la Yesu. Inuka kuanzia sasa. Umefunguliwa
Nina kazi.
kwa jina la Yesu. Utoke kwa jina la Yesu. Kazi yako ninaiharibu.
Kazi yangu ni kubwa.
Ninaiharibu. Mahali ulipokanyaga ni patakatifu.
Inawezekanaje? Inawezekanaje kwa kivipi?
Ninakuamuru ondoke. Nenda, nenda ulikotoka.
Kivipi?
Nenda kwa damu ya Yesu. Sitaki kubishana na wewe. Fire! Nguvu zote, ukuu wote, kila vitu vyote alivyokuwa amepewa na viharibu kwa jina la Yesu. Toka! Umefunguliwa. Inuka. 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 Yes. Yes. Inuka, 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 inuka. Yes, hallelujah. Wewe ni mtu mzuri kabisa, lakini shetani anakutesa. Kwa jina la Yesu, Bwana kufungue tangu sasa. Asante Yesu kwa utendaji wako. Kwa jina la Yesu kwa haya. Amen. Bwana amekufungua. Tena unafaa kuwa mchungaji wewe.
Ha?
Yes.
Vipi hapo?
Unafaa kuwa mchungaji.
Vipi?
Yes, mmefunguliwa.
Wapi hapo?
Hapa. Mmefunguliwa. Hapa ni sehemu takatifu. Yes.
Na nyie?
Tumekuja.
Asante, mmeshafunguliwa, msio na mashaka, mmeshafunguliwa.
Amen.
Mmeshafunguliwa. Muwe na amani kabisa. Sasa nataka watu kama nyinyi.
Amen.
Asante.
Asante sana.
Bwana mkubwa, umefunguliwa.
Oh.
Umefunguliwa. Najua hukujua ni Bwana amefanya. Asante sana. Oh. Hivi vitu vyenu nitavichoma. Nitavichoma. Hivi hamwezi mkaondoka navyo tena. Yes.
Ulisahau mchungaji.
Oh. Kama una kitu chochote kililete, leteni vitu vyote mlivyo navyo. Vitu vyote vinavyohusiana na uchawi mliokuwa mnafanya lete. Oh. Asante.
Sasa mchungaji, kuna mengine mimi nilimezaka ndani ya Mungu.
Ulimeza. Yatatoka kwa jina la Yesu.
Yanatoka.
Nina muda wa kukaa na wewe. Nina muda wa kukaa na wewe. Sawa, nitakaa na wewe, nitazungumza na wewe. Vitatoka vyote, usiwe na mashaka.
Mchungaji, tutaongea mambo mengine magumu kabisa.
Ndio. Utabaki hapa ofisini, tutazungumza. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante baba.
Sasa mmeokoka.
Nashukuru. Asante mchungaji.
Asante. Asante.
Kazi yako.
Nitaomba nionane na nyinyi kesho asubuhi.
Sawa.
Sawa.
Hapa.
Sawa.
Haya, asanteni sana.
Asante.
Nyinyi wengine mnaweza mkaenda. Asante. Wewe tutazungumza. Tutazungumza. Muda sio mrefu nitazungumza na wewe. Ya, nisubiri dakika chache hapa hapa nje hapa mlangoni. Dakika chache tu.